Nao hata kama si mimi mwenyewe najisimamia mazee.
Yeah.
Si tuseme bwana najisimamia, kwani si mimi mwenyewe ni manager? Si mimi mwenyewe manager mazee, najisimamia mimi mwenyewe. Nasemanga be the CEO of your life.
Wewe mwenyewe unajisimamia, Embarambamba anajisimamia pale.
Yeah. Yeah, simamia ndio huyo pale hivyo.
Eh,
Turudi pale kwenye Embarambamba. Sababu sijui kama anaharibu industry ama ndio anajenga industry ama ndio anajijenga ama ndio anatafutia familia chakula. Sababu recently kama umeona Embarambamba, tumuitaje, alikuwa amevaa skirt.
yeah, alivaa skati akafika mahali akavaa dress. Yeah.
Sijui, mi sijasoma Biblia vile ama sijaelewa Biblia inasema aje sana, lakini mi nafuata neno la Mwenyezi Mungu, nimeokoka. So Embarambamba, sijui kama ako sawa ama walisema tuvae, Biblia imesema mahali tuvae skirt.
Pale kwa Embarambamba Biblia yenyewe haijaongelelea hapo wanaume wavae skati.
Yeah.
Lakini Embarambamba pale huwa anasema yeye ni msanii wa Injili.
Okay, gospel artist in English, ndio?
Sasa alafu ye vile anasema ni msanii wa Injili, hatuelewi, hatujui ye ni minister of gospel ama ye ni artist of gospel.
Yeah.
Lakini mwenyewe akaspecify akasema yeye ni msanii wa Injili, sio mhubiri wa Injili.
Wa Injili.
Sijui kama hapo wanielewa.
Okay, hiyo okay, sasa yeye msanii, unajua sasa msanii in English wanasema ni artist.
Yeah.
Artist unaweza chora kitu yote ama unaweza fanya kitu chochote chini.
Yeah.
Kile, si ndio?
Yeah, artist waweza fanya kitu yoyote
As long as kina support, yani inakusupport. So kama Embarambamba, by the way Embarambamba alikuwa amenyamaza na akaona acha avae skirt arudi kwa nini.
kabisa
Ni kama tulikuwa tunamsahau. So akaona acha apige luku ya skirt, apige luku iko poa, alafu arudi market.
kabisa. Sasa yeye tutasema yeye ni msanii wa nyimbo za Injili.
Okay.
Yeye pale kupiga nyimbo za Injili ni kutengeneza jina.
Okay, sawa. So sitaki umuone kama msanii, rudi umuone kama baba, daddy. Yeah, so rudi umuone kama huyu ni daddy sasa. Sawa.
Okay, kumuona kama baba, unajua hapo bora ameleta watoto nini unga kwenye meza, haijalishi anafanya nini ama nini, si watoto hawajalala njaa, mke wake hajalala njaa.
Yeah. Watu hawajalala.
Alafu sasa nini ingine yenye wanahitaji? Watoto wanasoma vizuri, wanafaa sasa hata pale watoto hawatashughulika pale.
Sasa ndio ni ukweli.
Eh?
Umejua, uje pale kwa kijiji ama ukiwa mahali popote pale, umejua hii town watu ni wengi, unaweza ama uende place nyingine hawakujui.
Mm.
Lakini kwa mfano kwa kijiji utasikia mazee, nimeona babako amevaa skati akipita hivi, akidance dance pale kwa mtandao, umeona? So wewe kama kijana mdogo utashindwa mazee, sawa jamaa ameanza nini? So daddy, so sikia daddy, sasa daddy ameanza vitu kwa gani?
Si eti nitashindwa, mi jibu yenye nitakupa
Umeona?
hapana. Sasa ndio nimekwambia mimi jibu, ukiniuliza hivyo, mimi jibu yenye nitakupa nitakwambia mimi jana kakula ugali na nyama, kapelekwa shule na gari.
Yeah.
Wewe je? Niambie.
Nilienda na baiskeli na pikipiki. Nilienda na pikipiki. Nilienda kwa pikipiki, umeona?
Sasa Embarambamba anafanya hivyo kutafuta hela.
So artist wa gospel waanze kuvaa skati sababu hiyo ndio njia ya kutafuta hela. Ama ndio njia ya kutafuta kiki. Umeona? But Embarambamba, you are already established. It's only that tabia zako itabidi ume keep up, yeah? Ume keep up, ama pull up your socks. Sababu next time watu wataka kuona skirt.
Yeah, pull up your socks. Yeah.
Yeah, next time watu wanaona skirt. Unakumbuka hiyo time nyingine sijui ulikuwa kwa klabu ukaanguka chini ukalalalala vitu gani?
Yeah, pale salijenga jina tena.
Yeah. Yeah.
Mm.
Matope, stories za matope mazee zimeenda zikiisha.
Ehe.
So umevaa skirt leo. Acha tungojee next time unaenda kupiga luku na nini.
Embarambamba uko sawa, wewe ni msanii wa Injili, sio mhubiri wa Injili.
Hey.
Kuna mhubiri wa Injili na kuna msanii wa Injili, lakini pale uchunge tena, kwa sababu kuna ghadhabu ya Mungu hatujui.
Mazee. Anyway, hatuwezi kukuchaji, hatuwezi kukulaumu mazee.
Eh,
Anyway mazee, maybe tukifika pale kwenye tamati, maybe uko na kitu unaweza ambia wasanii wenzako, unaweza ambia Embarambamba nini? Unaweza ambia je Steve Simple Boy? Yeah.
mi chenye naweza ambia Steve, tukianzia pale kwanza kwa Steve Simple Boy, mi naweza mwambia sasa hivi ajisimamie, asitafute management ingine.
Yeah. Yeah.